Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Fa usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ikhwata al-iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba rehma na amani zimfikie mjumbe wetu Bwana Muhammad bin Abdillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa na wahusieni na vile vile kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wote waliotangulia kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa barzakh. Allah subhanahu wa ta'ala awaghufirie madhambi yao. Allah subhanahu wa ta'ala aweke mahali pema pamoja na wema, pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa waliokuwa ni wagonjwa, wako katika mahospitali mbalimbali, wengine wako katika majumba yao, wengine watembea na maradhi yao kwa ajili ya kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Wote Allah subhanahu wa ta'ala awape afya ya haraka. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa waliosafiri kwenda kutafuta riziki za halali. Allah subhanahu wa ta'ala awapeleke safari njema, safari nzuri, safari ya amani, na Allah awape makusudio yao na awaregeshe ndani ya majumba yao kwa njia ya amani, kwa njia ya salama. Na vile vile tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala, kuna wale walioghafilika na mambo ya Mwenyezi Mungu. Ramadhani tulikuwa sote, walilahi alhamdu, baada ya siku mbili tatu kumalizika kwa Ramadhani wamerudia katika yale yale maasi ambayo kwamba walikuwa wakiyatenda kabla ya Ramadhani, wakasahau, shetani kawabeba, nafsi zao zimewahadaa, wakaingia katika maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala awape fahamu, warudi kama vile walivyokuwa ndani mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa hizi harakati na shida na fujo zilizojaa juu ya ulimwengu. Tuombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale Waislamu, kwa wale waliokuwa na imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah awape ushindi. Maadui ambao kwamba wanaopiga vita Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala awadidimize na Allah subhanahu wa ta'ala awaangamize. Na vile vile tusijisahau nafsi zetu, na sisi tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atubakishe hapa hapa tulipo, ila Allah subhanahu wa ta'ala tuombeni atuzidishe Katika kuingia katika taatillah, katika kuingia katika ibada zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wacha Mungu, na ikifika mwisho wa pumzi zetu tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hisani, tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu, nasi atupe kilima cha mwisho la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikhwata al-iman, ya kuzungumza ni mengi na hatuwezi tukayakusanya yote kwa jumla tukawa ni wenye kuyaongelea, ila baada ya kumalizika Ramadhani tutakwenda kuelezeana moja mawili kidogo kidogo, ili binadamu Waislamu waende kufahamu, na zaidi hasatan sisi ambao kwamba tunazungumza, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ufahamu zaidi. Amma baad, khutba yetu ya leo inakwenda kutueleza miongoni mwa asbab za Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokwenda kuzitekeleza mwanadamu, basi inakuwa ni sababu yake kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna asbab tofauti tofauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala asingemuumba mwanadamu ila kwa sababu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah Subhanahu wa Ta'ala sababu ya kumuumba mwanadamu kumleta katika dari dunia ni kwa sababu ya ibada. Lau kusingekuwa na ibada, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala angetuumba akatuweka peponi kama alivyomuumba Nabii Allah Adam akamweka peponi. Lakini katika maandishi ya kwamba kuna ibada ambazo kwamba ni lazima binadamu wawe ni wenye kuzitekeleza, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akamteremsha Nabii Allah Adam katika ardhi ili ibada zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ziende kutimia, ziende kutekelezwa. Hiyo ni sababu moja ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kumuumba mwanadamu. Na tukiangalia hata katika masala yetu ya kibinafsi, huwezi kufanya jambo ambalo kwamba hauna sababu nalo. Lolote unalokwenda kulitekeleza kuna sababu zake. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mipangilio kenda kajalia kuna mambo ambayo kwamba ni sababu za sisi kuingia peponi tunaposimama kuzitekeleza. Ndio tukaambiwa kathiratun, ni nyingi asbab ambazo kwamba zasababisha mwanadamu kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kathiratun, ni nyingi, na maadamu zimekuwa ni nyingi, kwa muda tulionao hatuwezi kusimama kuzieleza zote zikafahamika, ila tutachagua moja, mbili ama tatu kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate kuelezeana. Lengo ni kwamba ni kila mmoja afahamu hutuba ya leo imezungumza nini, asije kukaa msikitini alafu atoke msikitini asiwe hakushika kitu. Mshairi wa Kiarabu anatuambia ya kwamba ma qalla wa dalla khairu mimma kathura wa alha, yaliyo machache yakafahamisha ni bora kuliko kuwa mengi yakapumbaza. Sasa hata sisi hatuwezi kuzizungumza zote, tutazungumza biqadri istataatina, kwa kiasi tunachokiweza. Tukiweza kuzungumza zote walilahi alhamdu, na kama hatukuweza kuzungumza zote tutazungumza kwa ile itifaki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokwenda kutuafikia.
Miongoni mwa hizo nyingi kuna mambo saba ya haraka haraka ambayo kwamba yametajwa. Sasa tuangalieni haya saba, kama itakuwa ni itifaki ya Allah kwenda kukubalika kwa time tulionazo, basi itakuwa ni kheri. Ama hatukubahatika, basi inshallah taelezeana al-ayam al-atiya, masiku yajayo. Jambo la kwanza ambalo kwamba ni sababu ya mwanadamu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-imanu billah, Muislamu ama mwanadamu kwenda kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa asbab ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wote waliokwenda kumwamini, basi ni wajibu wake Allah subhanahu wa ta'ala kuwatia peponi. Hapa kuna swali na swali hili halikosi majibu. Allah subhanahu wa ta'ala katuumba, tumekuja katika dunia, akatuleta katika dari dunia, na Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza kila kitu. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika yale aliyotueleza, kuna wale wanaofuata na kuna wale ambao kwamba hawafuati. Na Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama kakadiri ya kwamba kuna wale anaokwenda kuwatia peponi na kuna wale ni lazima awachome. Hiyo ni miqdar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa wale ambao kwamba watakwenda kuchomwa, yoyote ambaye kwamba atakuwa na iman ya Allah subhanahu wa ta'ala hatokaa milele motoni, ataingia kidogo, atasafishwa, atachomwa kiasi ya zile dhambi zake, alafu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu kamwamini Allah anamtoa tena motoni, anamtia peponi. Al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Al-imanu billah si kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wal amalu salih, ni mtu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, amweke Allah ndani ya kifua chake, amweke Allah ndani ya moyo wake. Alafu ukishamweka Allah ndani ya moyo wako, ni lazima utatekeleza mambo mema, wal amalu salih, na mambo mema, umwamini Allah alafu uwe ni mwenye kusimama kutekeleza matendo mema. Jambo la kwanza, al-imanu billah wal amalu salih. Ukimwona mtu katika mizani, ukimwona mtu amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vitendo vyake sivyo, haviko sawa na imani yake, ako na nuksani, kuna upungufu. Ukimwona mtu ni Muislamu lakini vitendo vyake haviambatani na Uislamu, basi mtu huyo ana upungufu wa imani yake, mtu huyo ana shida. Lakini ambaye moyo umemjaa Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya moyo wake ni Allah peke yake, basi itakuwa vigumu sana kwenda kutofautiana na matendo yake. Haitowezekana umwamini Allah subhanahu wa ta'ala alafu matendo yako yaepukane na imani ya Allah. Al-imanu billah wal amalu salih, imani ya Mwenyezi Mungu na matendo mema, amali mzuri, amali ambazo kwamba tutatarajiwa tukienda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amali zile zikubaliwe, sio amali ambazo kwamba tukienda kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukachomwe nazo. Allah subhanahu wa ta'ala kaambatisha vitu viwili hivi kwa sababu ni lazima kwa ambaye atakwenda kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hata matendo yake yanakwenda kuambatana na imani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, attaqwa Allah wal muraqaba. Jambo la pili ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuishi na wenzako kwa tabia mzuri, kwa wema, na kutangamana na wenzako kwa njia inayostahiki, kwa njia inayofaa. Attaqwa Allah, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, haya mambo saba ambayo kwamba nitakwenda kuyataja kiharaka haraka, na yote ambayo kwamba yametajwa kuwa ni mengi, ukiyaona ama ukiyajua yamekwenda kufuatana. Al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal amalu salih, na matendo mema, wa taqwa Allah. Yoyote ambaye kwamba kamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, matendo yake yataambatana na takwa ya Mwenyezi Mungu, ni lazima atamuogopa Allah. Ukimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, utatangamana na wenzako kwa muamala mzuri. Haitowezekana umemwamini Allah, unamwasi Allah, una takwa ya Allah, alafu uishi na wenzako kwa maisha ambayo kwamba ya kuridhisha. Maadamu kuna kipengele kitakwenda kukosekana, hata kule mbele hakutokwenda sawa. Atakwa Allah, yoyote atakuwa na takwa, ni lazima atakuwa na husnul khuluq, atakuwa na mafungamano na matangamano na muamala mzuri na wenzake. Thalithan, la tatu, taatullah wa rasuli. Jambo la tatu, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio nikasema haya mambo yamekwenda kufuatana fuatana, yameshikana hivi. Imeanza na imani, yanashuka tu. Yoyote aliyokuwa na takwa, anayetangamana na wenzake kwa muamala mzuri, ni lazima atamtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri zake zote alizotuamrisha. Kama ni za kufanya tufanye, na kama ni za kuepuka tuziepuke. Isikome hapo, ni lazima atamkubali, atamfuata, atamtii Bwana Mtume Muhammad kwa sababu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hii Qur'ani kama si mtume tusingeipata, huu Uislamu kama si mtume tusingeupata. Haya yote tuyafanyayo tumeletewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah. Sasa haitowezekana kwa yoyote ambaye kwamba ni Muislamu kamwamini Allah, matendo yake ni mazuri, akona takwa Allah, anafungamana na wenzake kwa mambo, kwa muamala mzuri, alafu akose kumtii Allah na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ki haraka haraka. Jambo la nne, aljihadu fi sabilillah, kusimama kupigana jihadi kwa ajili ya Allah, kusimama kupigana jihadi kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Hata kama utapigana jihadi na nafsi yako, unahesabika umepigana jihadi, kwa sababu baada ya vita vya Uhud, baada ya kukatwakatwa, wengine kuuliwa, wengine kupata majeraha mbalimbali na dhiki kuwalemea, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawaambia masahaba zake ya kwamba tumetoka kwenye jihadi ndogo tunaenda kwenye jihadi kubwa. Ya Rasulullah, makovu haya watu wakatoka kwa mapanga, wengine mikono imekatika, wengine masikio hawana, wengine majeraha mbalimbali, wengine wako hali taabani, hali mahututi kwa sababu ya jihadi. Alafu unatuambia kwamba tumetoka kwenye jihadi ndogo tunaenda kwenye jihadi. Ni ipi hiyo jihadi kubwa ya Rasulullah kama hali ni hii? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia jihadi iliyobakia ni jihadu nafsi, ni mtu apigane jihadi na nafsi yake. Malasafu shadidi, ndugu zangu Waislamu, Walillahi alhamdu, Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani siku 29. Walillahi alhamdu, watu kukaa msikitini, watu kuswali alfajiri kwa jamaa, watu kuswali tahajjud na tarawehe zote, watu kuswali kusoma Qur'ani, kufanya khairati mbalimbali, ndugu zangu Waislamu. Lakini ndugu zangu Waislamu, nafsi haijaondoka, nafsi iko pale pale, kwa sababu Mtume kasema mashetani hufungiwa, mashetani hufungiwa. Haiwezekani mtu aliofanya zoezi kwa muda siku 30 ile akiingia kwenye mechi tayari amefeli, hakufanya zoezi. Ndugu zangu Waislamu, ndio maana nikasema wako wengine wako majumbani huko sahii, wako nzii, wako kidaka fuli mnazi. Twaswali Idi pamoja hapa kutoka, ndugu zangu Waislamu, tukifika kwenye mazishi mtu ankunwa tembo mpaka hata hajiwezi. Na tumeswali, tumetangaziana hapa, jamani, ni haramu, haifai, ni miongoni mwa dhambi kubwa mtu kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala yaumul Eid, siku ya Idi. Tumetangaziana hapa ndugu zangu Waislamu, nafsi ndio ina shida zaidi hata kushinda shetani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, iliyobakia jihadi iliyobakia ambayo ndio kubwa ni kila mmoja apigane jihadi na nafsi yake, iingie katika taatillah, iingie katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, iingie katika kumwogopa, ipate takwa. Sasa Ramadhani yote yote tulofunga, ndugu zangu Waislamu, kule mwisho Allah subhanahu wa ta'ala asema kwa wale watakaofanya hivyo watakuwa ni wacha Mungu. Sasa sisi tuliokunwa tembo yaumul Eid, uchaji Mungu wetu uko wapi? Na tumetoka kwenye Ramadhani tu, jihadi ya nafsi, kila mmoja apigane jihadi na nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, atauba ni mtu kuleta tauba, kufanya toba kwa zile dhambi ambazo kwamba amezitekeleza. Jambo la sita, talabul ilmi liwajhi llahi taala, ni mtu kusoma elimu. Ndugu zangu Waislamu, kuna shida, ni mtu kusoma elimu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usisome elimu kwa sababu ya mashindano na kukajeli wenzako. Usisome elimu kwa sababu ya kukajeli. Mimi nikisoma nikijua, wallahi fulani atanitambua. Mimi nikisoma nikijua, nitaweka mihadhara ya mashindano na mijadala. Ndugu zangu Waislamu, yoyote ambaye kwamba anakwenda kusoma elimu, soma elimu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naeleza hizi ni miongoni mwa asbab ambazo kwamba zitakwenda kumpelekea mtu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yote haya yanayoelezwa, ukiangalia ni lazima mtu awe na imani ya Allah. Ndio kule juu kumeanza na imani, ndio akawa anashuka. Jambo la mwisho ambalo kwamba nitalisema ndio tuanze kufafanua, ndugu zangu Waislamu, asema al-amalu saliha wa birrul walidaini. Jambo la saba ni amali mzuri, ni amali zenye kuridhisha, matendo mema, wa birrul walidaini, na kuwatendea wema wazazi wawili. Al-imanu billah wal amalu salih. Tuanza juu, ndugu zangu Waislamu, hili ni swala ambalo kwamba kwa yoyote ambaye kwamba hana imani ya Allah, hata kafanyaje, hata kafanya amali usiku na mchana, maadamu imani ya Allah hana kwenye moyo wake, hajakubali kwa ulimi akapiga na shahada, basi ni habaan manthura, ni kama vumbi ama ni kama sufi liliyopeperuka, amali zake hazikubaliwi. Ni lazima ndugu zangu Waislamu, kwa yoyote ambaye kwamba anataka amali zake zikubaliwe, ende akazipate yaumal qiyama amewekewa.
Kwa sababu sote twafanya, hakuna ambaye hafanyi. Sote walilahi alhamdu twafanya, na zote tunazozifanya usione ndio zimeenda, la. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna akaunti yako kule juu, kuna akaunti yako akhira. Ukifanya kidogo unawekewa kule, una saving zako ambazo kwamba unaseviwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Amali zako zote unazozifanya Allah subhanahu wa ta'ala anakuwekea kwenye akaunti yako, inakuwa ni saving zako yaumul qiyama, unakwenda kuregeshewa mwenyewe. Sasa kwa masharti, ukitaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala uwe na akaunti ambayo kwamba ni yenye thawabu, ni ufanye amali mzuri, umwamini Allah alafu ufanye amali mzuri, uswali, ufunge, uache kusengenya, uache kula ghasia ambazo kwamba hata mbuzi hawali, uache na kila ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaliharamisha. Ndio akaunti yako kule itakuwa inaridi vizuri. Haiwezekani leo umekwenda ukafungua akaunti kwenye benki yoyote ya Kenya iliyoko hapa ndani ya Kenya ama hata iko nje, alafu huweki kitu, alafu utarajia ukifika kule una withdraw, hakuna. Sasa hata sisi ndugu zangu Waislamu, account tulizoziweka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima tuziweke matendo mazuri, ili tukienda tu withdraw kwa Allah. Al-amalu al-imanu billah wal amalu salih, muamini Allah subhanahu wa ta'ala na kutenda matendo mema. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia ndani ya Qur'ani akisema, walladhina amanu, na wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mimi nizungumzaye na wewe unayenisikia. Walladhina amanu, na wale waliomwamini Allah, kisha waamilu salihat, baada ya kumwamini Allah wakasimama kutenda matendo mazuri, amali mzuri, wakasimama kutekeleza ya Allah subhanahu wa ta'ala ala ikhlasi nia, wanafanya kwa ajili ya Allah, tusifanye kwa ajili ya mtu, usifanye kwa ajili ya kitu, fanya lillah. Innal ladhina amanu, wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya wale waliomwamini Allah, waamilu salihati, na wakatenda matendo mema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika ashabul janna. Kama ndugu yangu Muislamu ni miongoni mwa wale wanaotenda mema, ni bishara Allah subhanahu wa ta'ala tubashiria, ulaika ashabul janna, hakika ya hao waliomwamini Allah wakasimama kutenda matendo mazuri, hao ndio watu wa peponi. Ndugu zangu Waislamu, hata hatujafa, hakuna aliyekufa hapa, waliokufa wako kule, lakini hii ni bishara Allah subhanahu wa ta'ala anatupa sisi ya kwamba hakika ukisimama kutekeleza anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika ashabul janna. Je, wale wazinifu? Je, wale waizi? Je, wale wasengenyaji? Je, wale wanaovunja heshima za watu watakwenda wapi? Wale wanaoswali, wanaosoma Qur'ani, wanaofanya kila amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha bi ikhlasi nia, kwa nia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi. Kisha hum fiha khaliduna, hao kwenye hiyo pepo ya Allah wataishi milele, hakuna kutoka tena. Umepata cheti cha kuingia peponi ama umekikosa? Walillahi alhamdu, cheti tushakipata. Al-imanu billahi, tushamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, bado al-amalu salih, tutekeleze na yale matendo mema ili Allah subhanahu wa ta'ala atupigie stamp ya yaumul qiyama, tuingie katika pepo. Ndugu zangu Waislamu, wakati ndio huu, ni kila moja ajitahidi, ni kila moja anganganie, kwa sababu hujui utakatika saa ngapi.
Kwa sababu kufa, ndugu zangu Waislamu, hakuagi mtu, hakuna aliyoagwa na kufa hata mmoja, isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaulizwa, kafanya ikhtiyar, katakuwa mshawara, akaamua kwenda kuliko kubakia. Lakini mimi na wewe hakuna ambaye analetewa message ya kwamba kesho ama saa ngapi utakwenda mbele ya Allah. Ndugu zangu Waislamu, ni kila mmoja apiganie kwa ule umri ulobaki, hatujui ni kiasi gani mbele, upate ile cheti cha Allah subhanahu wa ta'ala, al-amalu salih, uwe ni mwenye miongoni mwa wale wanaotenda matendo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, alafu tuingie peponi. Jambo la pili, taqwa Allah wal muraqaba. Jambo la pili ambalo kwamba limekuwa mtihani kwetu, walilahi alhamdu, kama ni kumwamini Allah tushamwamini, na matendo mema walilahi alhamdu tuwafanya, lakini takwa hatuna na muraqaba nao hatuna, hatumwogopi Allah wala hata hatutangamani na wenzetu kwa njia mzuri. Failure, tumefeli, tumefeli. Ni lazima kila mtu awe na takwa Allah, kila mmoja awe na uogopaji wa Mwenyezi Mungu. Ukiwa na cheti cha kwamba wewe wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, minal faizina. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna lilmuttaqina mafaza, walillahi alhamdu, sote mahafidh alquran. Allah anatuhakikishia ya kwamba hakika wale wanaomuogopa wamefaulu. Sasa ndugu zangu Waislamu, tutamwogopa Allah baada ya kufa ama tutamwogopa Allah wakati tuko hai? Wale mutaqina ni wale ambao tumewalaza kule, ama ni sisi ambao kwamba tuko juu? Tuhakikishe kila mmoja apate takwa Allah. Wako tuliwafukia kule, sasa hiyo wana enjoy. Tuliobaki ni sisi ndugu zangu Waislamu, ili kila mmoja apate ile takwa, apate kile cheti cha uchaji Mungu, twende kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tunadie ni wale minalfaizina, wale waliofaulu. Na kufaulu huku ni kufaulu kwa yale matendo yako ulioyatenda hapa hapa kwenye ardhi, ulioyatenda wakati uko hai, si ungoje umekufa ndio uanze kumwogopa Allah subhanahu. Maji yamemwagika wala hayawezi kuzoleka. Walmuraqaba, na kutangamana na kuishi na kuamiliana na wenzetu kwa wema. Kama wewe unatangamana na wenzako kwa njia ambayo kwamba sio, basi jua ya kwamba unakokwenda kubaya. Kama murakaba wako na wenzako hauko sawa, basi jirekebishe mapema, usije ukaenda ukafa ikawa ni shida kwako. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani akisema ya kwamba walladhina amanu, hakika ya wale walioamini, wakanu yattaquna, na wakawa wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kina nani ndugu zangu Waislamu? Kina sisi. Sisi ndio tunaambiwa walladhina amanu, na wale waliomwamini Allah, wakanu yattaquna, na wakawa wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lahumul bushra. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wako na bishara. Lahumul bushra, wako na bishara. Yani ndugu zangu Waislamu, ya kuingia peponi. Tunataka hatutaki? Hakuna ambaye kwamba ataka kuchomwa hapa, sote tunataka kuingia peponi. Sasa ikiwa sote tunataka kuingia katika pepo, tufuateni zile njia, tutekelezeni zile asbab ambazo kwamba zatusababisha sisi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha fil hayati dunia, katika uhai wa dunia, wal akhira, na akhira, huko twendako. Allah subhanahu wa ta'ala tupo bishara ya hapa hapa kwenye dunia, kwenye maisha ya dunia na kule twendako. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna taqwa Allah, wingi Wa mambo ambayo yawatia watu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, taqwa Allah, ni kumwogopa Allah. Sasa ikiwa wewe humwogopi, ikiwa mimi takwa Allah sina, inakwenda kurudi vipi kwa Allah? Itarudi vipi kwa Mwenyezi Mungu? Ikiwa wewe takwa Allah hauna, ikiwa mimi sina uogopaji wa Mungu, kwa Allah subhanahu wa ta'ala itasomeka vipi? Takwa Allah, uogopaji wa Mungu ni miongoni mwa yale mambo ambayo kwamba yawatia watu. Hata sisi ni watu, ndugu zangu Waislamu, usijihesabu kama wewe haumo. Hata sisi ni watu, wazungumzao ni watu, wanaoambiwa ni sisi binadamu, watu ndio sisi, hakuna viumbe vingine vitakuja, ndio vitu ni watu. Wa husnul khuluq, na tabia mzuri. Tabia mzuri si kuzungumza peke yake, tabia mzuri si kuswali peke yake. Tabia mzuri ni kuamiliana na wenzako kwa njia ambayo kwamba yawaridhisha wenzako. Ufungamanishe tabia yako na matendo yako unapokutana, unapoamiliana na wenzako, iwe ni uzuri, kuwe ni wema. Ndugu zangu Waislamu, nimetangulia nikisema ya kwamba tumeambiwa kwamba ni mengi min asbab dukhuli aljanna, miongoni mwa sababu ambazo zamtia mtu peponi tumeambiwa ni nyingi, lakini tukasema tutajaribu kugusa tu hapa na pale, ili kwanza nifahamu mimi mwenyewe, Allah subhanahu wa ta'ala nifahamishe na kila ambaye kwamba ni mwenye kusikia. Hatuwezi tukazungumza yote yakaisha. Inshallah, kwa taufiki ya Allah, ikiwa uhai huko, tutakwenda kuelezeana tena huko mbele. Tukimaliza hizi, tuanza zile zingine ambazo kwamba zawapelekea wale wenzetu kuingia katika ile nyumba nyingine, maana nyumba ni mbili kule. Kule kuna pepo, kule kuna moto. Tunazungumzia asbab ambazo kwamba zasababisha sisi binadamu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na baadaye tutakuja kuelezeana tena sababu ambazo kwamba zatusababisha sisi binadamu kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billahi min dhalik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.